Salama kabisa.
Ah, salama kabisa.
Kinyonge sana mwananchi.
Hapana, sio kinyonge, muda bado.
Eh? Muda bado.
Muda bado.
Masaa yamesalia, huenda ikawa ni ulisubiri kwa kipindi kidogo cha muda mrefu, na hatimaye siku ya leo mnakwenda kucheza mchezo wenu dhidi ya Al Hilal ambao msimu kadhaa iliyopita mlitoka na sare mshindwa kuwafunga.
Ah, ni kweli, lakini leo ni siku nyingine na ni mchezo mwingine kabisa. Kwa hiyo tunatarajia mambo mazuri na ushindi ni goli mbili. 2-0 leo.
Goli mbili umeziona 2-2.
2-0, Maxi moja, Dube moja.
Kwa nini Max na Dube?
Imeisha. Ah, wewe utajua tu, utaona ni Maxi na Dube leo anamaliza mchezo mzima.
Eh? Eh. Bwana, moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa sana ni ugumu ambao Al Hilal ama ubora ambao wako nao Al Hilal, na leo mnakwenda kucheza na Al Hilal ambayo mpaka hivi sasa katika ligi ya Mauritania ni vinara wa ligi hiyo, na mara kadhaa walionekana kama kuwatunishia misuli. Kitu gani hasa ambacho mwananchi kimekuaminisha, kimekupa nguvu kukata tiketi na siku ya leo kusogea?
Ah, uzuri leo tunacheza mabingwa kwa mabingwa. Leo tumekutana ni mabingwa wa kwao na sisi ni mabingwa wa kwetu. Na sisi tuna kikosi chetu ambacho tunakiamini kabisa. Ndio maana nimekata tiketi yangu, nimekuja na imani na timu yangu kabisa. Kwa leo ushindi upo.
Kwa namna ambavyo Young Africans imefanya mabadiliko ya kocha, watu wengi wamezungumza kwamba huenda ikawa ama ikawaletea madhara kutokana na wachezaji kuzoea pengine mifumo ya mwalimu. Kwako hii imekaje?
Ah, sisi tunaamini kwenye ushirikiano na umoja na teamwork ya wachezaji tu. Wanajuana, kocha mpya sio sababu. Wachezaji wanajuana tayari na kocha amekuja na mbinu zake, ataongeza baadhi ya vitu, kila kitu kitakuwa sawa.
Wewe mwananchi unaitazama timu yako mara nyingi, kwa namna ambavyo unakiangalia kikosi chako na wapinzani, nataka unipangie first 11 kuanzia golini mpaka 11.
Hapo.
Anadaka Msheri au anaanza yule yule kila siku?
Ah, yule yule tu.
Djigui Diarra protected.
Wale Diarra ataanza pale, katikati nitamweka Baka na Jobu, pembeni atakaa Boka na Yao Kouassi pale. Lakini pia pale katikati nitamweka
4 na 5. 4 na 5 lazima nani nani?
4 na 5 pale kuwekea nani na nani hapo?
Hapo Baka unamweka nje kwanza, afu anaingia kipindi cha pili.
Ah, hapana wewe.
Mbona unafikiria? Eh?
Yaani nilichokutajia hicho hakibadiliki, kipo pale pale.
Au una kikosi kikubwa kwamba uelewe?
Nitamweka Mudathiri, nitamwekea Mudathiri, nitamweka na AUCHO. Juu atakaa Dube, kuna Maxi, atakaa Pacome. Shughuli imeisha.
Hapo shughuli imeisha. Hapo Chama anaanzia benchi.
Ah, Chama anaanzia benchi, ataingia kipindi cha pili.
Kwa namna wewe bila shaka Ramovic ulikuwa kumtazama popote.
Sijamzingatia sana.
Lakini kwa namna ambavyo ukimtazama wewe unaona kuna nini ambacho
Nimesoma sifa zake zile, nimeona ana kitu, atatupeleka nchi ya ahadi.
Nchi ya ahadi. Leo mnakwenda kuanza hatua ya makundi na kundi lenu kuna timu kama TP Mazembe, MC Alger, nyie pamoja na Al Hilal.
Imeisha.
Nafasi nataka unipangie nafasi ya kundi ambalo unaona huenda kuna mtu mkaondoka naye katika kundi lenu.
Ambaye tutaondoka naye sana sana pale naona ni yule Mtunisia yule.
MC Alger.
MC Alger, yeah. Sio Mazembe simpi nafasi, Al Hilal simpi nafasi.
Unajipigia wale.
Najipigia wote. Yeah.
Bwana kaka, enjoy game, enjoy game. Bwana, bado tupo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kama nilivyokuambia, na tayari mashabiki wa Young Africans taratibu taratibu kutokea kila kona wakiwa wanaendelea kusogea hapa kuingia hapa, ikiwa imesalia masaa kadhaa mtanange huu uweze kuanza. Mashabiki wa Young Africans wao si waoga sana.